Habari za wakati huu mtazamaji ambaye unatufuatilia kutoka jijini Mwanza. Hii ni Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja mpaka hapo ulipo. Leo niko na mrembo Asia ambaye ni mtoto tuliyemhudumia wakati tulimfahamu akiwa anaishi Mlimani. Kwa wale mnaomfahamu, kwa wale ambao hamumfahamu, kwa kifupi sana, Asia alipata tatizo la ganglion ambalo lilimpelekea kupoteza kizazi chake, lakini pia akapoteza miguu yake miwili, akapoteza na vidole vyake 9. Kwa hiyo Asia tumekuwa naye, tumesaidiana naye, tumemfundisha swala la makeup na ana idea kidogo pia ya kushika nywele. Ukimuona anakwambia haijalishi kuwa hana vidole, lakini anafanya makeup vizuri sana, na picha zake za makeup nyingine ndio hizo unaziona zinapia hapo, lakini pia ana bidii kubwa sana. Ila tu ameniudhi kitu kimoja. Asia, hujambo? Ehe, kwani unaongea taratibu sana? Unene umezidi mpaka umekuwa mbonge. Ehe, Asia, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na sasa mpenzi, hebu nikuulize swali. Mbona umenenepa kuzidi mama?
Kwa sababu ya uji.
Uji wewe unachukua kumpa mdogo wako unaenda kunywa wewe?
Kidogo nakunywa sasa, atakunywaje uji bila kuonja mkubwa? Kwa hiyo lazima nionje, sasa umenizidia utamu.
Ulikuwa na kilo ngapi na sasa una kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 56. Sasa hivi na kilo 72.
Na kuomba upungue urudi kwenye 65 au 60, kwa sababu kumbuka miguu yako huna. Si unajua huna miguu mama, lakini pia kumbuka unahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo ukishakuwa mzito kwanza hivi una changamoto uliyoipata ya mguu, niambie.
Miguu iliota upele, ikaa inakaa vile inatoka toka ngozi. Nikashindwa kutembea. Nilikuwa sitembei, ila sasa hivi ndo nimeanza kufanya mazoezi kidogo natembea.
Huyo ndio Asia. Mimi anakuja na mdogo wake, mama yake ana mtoto mdogo. Kwa hiyo amekuwa akija kuchukua uji kwa ajili ya mdogo wake. Ana miezi 6 sijamuona, nimemuona leo karibu nidondoke. Alivyonenepa. Tumekubaliana upungue, okay? Asia ana changamoto, pamoja na kwamba ana afya, ukimwona ana tabasamu nzuri, lakini ana changamoto. Asia amejifunza kazi ya makeup, amejifunza kazi ya mapambo kidogo, lakini Asia anatafuta mtaji ili aweze kujisimamia. Asia amepata chumba, amelipa kodi. Na hiyo kodi aliyolipa bado ni sisi alipitia kwetu tukamsaidia akaweza kulipa hiyo kodi. Asia anahitaji kununua vifaa vya salon ili sasa aweze kujisimamia mwenyewe. Niko naye hapa, atatuambia ni nini anachohitaji kupitia Nitetee Foundation kuja kwenu ili muweze kumsaidia. Asia, hongera. Kwanza una bidii, umeweza kulipa chumba, umedunduliza kidogo kidogo hizo 100 200, umeweza kulipa chumba. Asia, tuambie unahitaji nini?
Nawaomba Tanzania muweze kunisaidia, mi bado ni binti yenu na nitazidi kuleta mahitaji yangu kwenu ili niweze kutoka sehemu moja kuwa tegemezi. Naomba mnisaidie ili niweze kupata fedha ya kioo, kwa sababu kioo nimeenda kuuliza wakaniambia ni gharama kubwa, na hiyo gharama nikawa sina. Na vitu vingine kama blow dryer, yani gharama zimekuja kama kwenye milioni 2.5. Kwa hiyo mami, naomba unisaidie, uniombee kwa ndugu zangu ili niweze hata ningepata milioni 1.5, kwa sababu the desk wameniambia atanisaidia kiasi kingine ili niweze kufungua saluni.
Na changamoto yote unaipata labda wakati wa kufanya makeup ni changamoto gani kwa sababu ya kupitia shida ulionayo?
Kusimama muda mrefu. Kusimama muda mrefu ndio changamoto yangu. Saa nyingine mteja anakuja hakuamini. Afika anakuambia hivyo utaweza kunifanyia. Kwa hiyo na yenyewe ina changamoto. Kwa hiyo na bado nahitaji kuajiri mtu mwingine na yeye anahitaji kulipwa. Ndio.
Hongera sana kwanza kwa kufikiria kujituma. Na kuna watu ambao walikuona sana kipindi cha nyuma kabla haujasoma, kabla hujaweza kujisimamia. Hebu waaminishe ulijifunza nini na kimekusaidia nini, kwa sababu pia ulishaanza kufanya mtaani.
Nimesoma hapa chuo cha Nifo Beauty College, nimesomea makeup. Kwa kweli nafanya makeup nzuri ambayo inaniingizia 100 200, na nimejifunza mapambo kwa muda mfupi, lakini najiona kabisa niko bora. Ndio.
Jamani, huyo ni Asia. Leo amekuja ni amechangamka, amenenepa, lakini Nilipokuwa naongea naye ofisini alikuwa anaongea akilia, anasema amekata tamaa kwa maisha yake alionayo, mama yake anamtegemea na wadogo zake pia wanasoma. Kwa hiyo ni kama yeye ndo anayetakiwa kuwahudumia. Mimi ninachowaomba, najua umoja wetu tunaweza, tukiungana tunaweza. Naombeni tumchangie Asia 1,500,000 tu. Tukimpa 1,500,000, The Desk and Chair Foundation wakatopa pale, anaweza kanunua vifaa na akajitegemea na akajisimamia, kwa sababu najua ndani ya hiyo hela atapata pia hela ya kuweza kumlipa atakayeanza kumsaidia, kwa sababu kwa mikono yake hawezi kutengeneza nywele, kwa mikono yake hawezi kufanya kazi nyingine ngumu, lakini kwa sababu hana miguu yote miwili pia anahitaji mtu wa kumsaidia kufanya kazi nyingine. Ninampenda kwa sababu ana bidii sana. Una labda lingine ambalo unatamani kuambia?
Mimi nawapenda na wenyewe waendelee kunipenda zaidi.
Unawaahidi nini kwenye kupungua mama?
Nikiacha kunywa uji nitapungua.
Uji uliompa huu mwili ni uji wa Nifo Miracle uji, uji ambao ukiunywa mara ya kwanza huwezi kuacha kuunywa. Kwa hiyo ninapenda sana kutoa angalizo kwa watu wanaowapikia watoto uji kama huyu. Anampikia mtoto uji na yeye anaonja. Ile onja onja inampelekea kufutuka na kunenepa hivyo. Kwa hiyo wewe mwenye mtoto ambaye hapendi kula, mpikie uji. Wewe ambaye una mgonjwa ambaye amedhoofika, mpikie uji. Wewe mwenye kilo zako chache, kunywa uji. Wewe ambaye ni mjamzito, kunywa uji, kwa sababu uji unakusaidia unajifungua salama, lakini pia unapata maziwa ambayo yana nguvu. Tuliongea na Rahma kipindi cha nyuma, alisema uji huu anawapatia sana watu waliojifungua wanaokosa maziwa na unawasaidia. Wewe mwenye shida ya hedhi, kunywa chai. Kunywa chai, Nifo Miracle chai itakusaidia sana kwenye swala lako la hedhi na utaondokana nalo. Mwenye presha ya kupanda, sukari ya kupanda, gout na makorokoro mengine yote upati haja, piga chai. Ulikuwa nami Flora Lauwo, naomba nimwache binti Asia mikononi mwenu. Naomba tumkusanyie 1,500,000 na nitamkabidhi tena hapa hapa tukiwa tumeketi. Ulikuwa nami Flora Lauwo nikiwa pamoja na Seba.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.